Salimia wananchi, habari zenu? Habari zenu tena. Mimi nikisimama hapa naitwa Rose kutoka Kayaba Kambi Moto. Habari zenu tena. Nikisimama hapa mimi, unaona hii bag natembeanga na sukari kuota yangu ndani, siwezi wacha juu Ruto atalamba sukari. Ruto na Gachagua, Zakayo na nani na Gachagua. Mimi nikiongea hapa niko na uchungu juu alisema anataka kuleta maendeleo, vijana wafanye kazi ya yani ajenge manyumba. Sasa mi nauliza, mi niko na watoto wamesoma university. Sasa mtoto yangu ataenda kujenga nyumba ama ataenda kufanya kazi kwa ofisi? Hiyo ni swali ya kwanza. Mimi niko na wasichana watano waliolewa, wengine wamerudi, bwana wana ka watoto wanawachwa kwa nyumba. Mzee anatoka asubuhi juu kazi hakuna nini, hakuna kazi. Eh? Mali nakaa unasikia ni Kambi Moto, huwezi toka saa 1 uende ununue kitu. Ukitoka unaenda kununua mkate kwa duka, unapewa hivi, inaenda na nyumba. Vijana hawana pesa, na ataenda kulala njaa kweli? Ukiangalia unaona ni yeye, utafanya nini? Saa hii wamama wawezi saa utasara nini? Nguvu iko wapi ya chakula? Eh? Baba alisema Kenya kwi na Kenya si imekwisha. Unangoja Kenya gani tena? Eh? Ruto na Gachagua wanatafuna wanatafuna na bado wanatafuna Kenya. Mimi niko na uchungu juu niko na watoto wengine wako sekondari. Mtoto akikuja saa 7 saa jioni, mtoto anasema mimi mama, hata sikukula. Kwani hakuna chakula wapi? Kwa shule hakuna. Watoto wanalia njaa, watoto wanafukuzwa. Mimi niko saa ingine na 100 nitalipa ama mtoto atakula? Mimi namwambia mwalimu, mimi niko na njaa, kwanza kunipigia simu na mwalimu ni wewe wenyewe. Mimi niko na njaa mwalimu, unaweza nisaidia hata na 50? Juu sasa mimi ndio niko na njaa, mtoto atasoma saa ngapi? Nitalipa nini? Eh? Nimemwambia ni saa hii mimi niko na wasichana kwa nyumba. Hakuna nani ataenda kuoa? Utachukua msichana yangu utampatia nini? Hakuna, si ndio? Na saa hii kama uko naye unavumilia na yeye, unamwambia enda, nataka uende uweke ile family plan ya mwaka 5. Juu sasa maisha imefanya nini? Kenya imekwisha. Kenya fanya nini? Imekwisha. Fanya kwisha. Tuko na uchungu. Mimi naangalianga tu watoto kwa nyumba. Jua wataenda wapi? Wataenda wapi? Wataenda wapi? Saa hii mtoto akitoka, unatuma mtoto baada anatafuta wale wamepiga ngeta, ndio saa ingine anunue chips, bajia. Utafanya nini? Viongozi, tafute hata wasichana wetu ka na Ruto, sisi hatutaki nyumba. Nyumba peleka mahali inaitwa Shakahola, huko mahali ulipeleka watu huko Shakahola, huko Shakahola, huko ndio nyumba iko, unapeleka watu huko Shakahola. Mimi siogopi, mimi nimeona wajukuu, hata niko karibu kuona mjukuu huko Shakahola, huko ndio wewe ujenge nyumba huko mahali unapeleka watu Shakahola.
Mnaogopa nini? Mimi nalia sana juu sijui mahali wasichana wangu wataenda. Kijana yangu nikimwambia oe, ananiambia, "Kwani utanilizia bibi? Mimi sina kazi. Nao nini? Mimi saa hii siowi, nitaoa kama niko na miaka 40." Asema ai, 40. Nitaoa Ruto akitoka nini, akitoka akimaliza hiyo anasikia anataka kukaa mpaka 30 years. Akitoka ndio nitafanya nini? Nitaoa. Sasa tuko na uchungu, kiongozi. Na enda umwambie baba ile sufuria sasa ni hakuna kitu kabisa juu. Gachagua amesimama kwa gate, Ruto amekaa kwa nyumba na ametukalisha kila kona. Ukienda huko unampata, ukirudi kwa unga pata Ruto, kwa mafuta Ruto, kwa sukari Ruto. Wametufi wamekaa, hmm? Hata saa hii nakwambia, nikinunua sukari kota natembea naye juu ya nini? Mimi ndio nawekea watoto. Ukiwacha unapata mwingine amevuka kwa karatasi ameenda naye, anasema mama anatuwekea sukari kidogo. Ukiweka tu sukari, nilikuwa nafanya budget sukari, najua nikinunua kilo 8 itamaliza mwezi. Nilijaribu kununua kilo 2, we shilingi 500. Niliona si maombi, ni uchawi. Uchawi ile walisema. Sasa ndio uchawi, sio maombi saa hii, ni uchawi. Sasa nikinunua sukari kilo 2, mtoto anasema mama ataweka kidogo, kila mtu anachota yake yake. Ukienda kuoza kimfuko ununue mtoto unapata sukari. Mimi nasema jamani, sukari iwezi maliza hata siku 2 peke yake.